Refresh.
Now back on Refresh, tuko na Stamina pia on the other side, ambapo yupo mbioni kuachia album yake Paradiso, which is soon to come mwezi wa 10 Oktoba mwaka huu 2021. Stamina ni miongoni mwa wasanii ambao kwao album inaonekana ni kitu kikubwa sana, na ukiachana na hizi fununu za kwamba oh, album hazilipi hapa nyumbani na nini, lakini amekuwa ni msanii ambaye anaachia album hata kipindi wasanii walikuwa hawaamini katika album. So mind you kwamba hii Paradiso inaenda kuwa ni album yake ya tatu kutoka. Na leo kupitia Refresh anawajibu wale baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba album hailipi, album hata yeye mwenyewe Stamina album zake alizoachia hazijawahi kumrudishia faida yoyote. Kwa hivyo kitu gani ambacho kinamfanya azidi kuamini katika album?
Mi siamini kwenye profit sana, kwa sababu mwisho wa siku music ni legacy pia, haupo tu kwa ajili ya hela. Legacy pia ina take place yake. Mimi naamini sana kwenye legacy. Legacy hiyo ndo imesababisha mpaka leo hii unamuona Professor J, unamuona J Mo, unamuona Mwana FA, unamuona Fidi, unamuona Chidi Benz, unaona mabrothers wote ambao wametupeleka kwenye game mpaka leo hii. Lakini just imagine wale wangekuwa wanatupeleka kwenye mfumo wa visingo singo tu, wasingeweza tengeneza hizi heshima ambazo wametengeneza. Na msanii ili ukamilike unahitaji album. Kiukweli album ni kitu ambacho unakihitaji. Changamoto ni kwamba game limemixiwa na biashara. Sasa hiyo ni kwa ajili yako wewe mwenyewe msanii, either you take it or you leave it. Sawa, kwa sababu neno biashara limekuja kutikisa baadhi ya vitu. Kuna mtu anakuambia, sasa mimi nafanya album napata faida gani? Sio, unanielewa? Watu wengi wamefocus kwenye album, kwenye faida, ambapo ni swala kabisa na wako sahihi kabisa. Lakini msanii unahitaji nini? Kila muda unahitaji faida, au kuna muda mwingine unatakiwa utengeneze legacy yako ili iweze kukupa faida. Sasa hiyo inatokana na tunatofautiana mindset. Mimi sipo huko, mimi nataka nitengeneze legacy ambayo itakuja kunipa faida. Sijui ni wapi, ni lini, ila itakuja tu kunipa kwa sababu I believe. Sijui unaelewa. Kwa mimi nafanya vitu kwa passion yangu, yani passion yangu. Nitaenda nitarekodi mwenye studio kwa hela yangu, nitafanya kila kitu as long as mashabiki wako wapo, ni wapo watu wa kuwalisha, nitaendelea kuwalisha mpaka siku waseme kwamba tumeshiba, asante.
Kwako binafsi imekuwa tofauti. Wasanii wengi ambao wameahidi kutoa album hawajataja majina ya album, wengine hawajataja tarehe, lakini wewe umetutajia tarehe ambayo inatoka album, umetutajia pia jina la album. Kwa nini imekuwa hivyo? Hujataka kuwaficha mashabiki zako kama wengine kufanya surprise? Na kwa nini imekuwa mwezi wa 10 mwishoni karibia wa mwaka kuisha?
Tarehe 24 mwezi wa 10 ndo siku ambayo marehemu mamangu alifariki. Kwa hiyo ni kumbukumbu, na kila mwaka ukinifuatilia hii siku kuna vitu nafanyaga. Aidha natoa wimbo au aidha naenda kufanya sijui charity ya nini nini, yani ni siku ambayo naitumiaga kwenye matukio. Kwa hiyo mwaka huu nilisema ni siku ambayo nitatumia siku rasmi ya kurelease albamu yangu. Kwa hiyo ni mipango, na swala la kuambia watu na jina la albamu yangu sina haja kumficha shabiki sana, mfichaje na kati nitaitoa tu na ataona tu, umeona. Kwa hiyo niliona bora ni watease mapema albamu yangu mimi inaitwaje. Ukiona jina lake, ukiimagine unaweza ukapata picha ambayo mimi nakuletea kitu gani. Kwa hiyo it's just a tease, nilikuwa na tease tu kwamba mimi nitatoa album yangu itaitwa hivi. Itakuwa na ngoma gani na nini na nini na nini, ndio vitu ambavyo sijawaambia mpaka sasa hivi. Lakini tunaelekea huko, watapata playlist ya album, watajua kila kitu muda sahihi ukifika.
Kwenye historia inasema Roma hana album, hajawahi kutoa album, lakini Stamina ana album zaidi ya 2 na ni watu wa karibu. Lakini mara nyingi tunaona watu wa karibu mara nyingi huwa wanashirikiana na kuja na album ya pamoja. Ushakaa na Roma kumshauri kutoa album kama mwanzo ulivyosema album ni muhimu, msanii anakamilika pale anapotoa album, au mna mpango gani pia Rostam kuja na album ya pamoja?
Album ya Rostam ipo, hiyo ni 2022 ipo, hiyo tayari done. Na kuhusu Roma, Roma ni Roma. Unajua watu wengi wanadhani mimi ninaweza nikamwambia chochote. Misingi yetu ya biashara iko hivyo. Yeye mwenyewe pia hawezi niambia mimi chochote. Ni kwa sababu Roma ni Roma, Stamina ni Stamina, Rostam ni Rostam. When it comes to business ya Rostam, hizi ni package tatu. Inapokuja biashara ya Rostam ndo tunakaa sasa, mimi na Roma ndo tuna discuss sasa, tunafanyeje hapa? Lakini kwenye biashara ya Roma mimi siwezi husika.
Na biashara Stamina, Roma hawezi husika.
Hata ushauri.
Ushauri anahusika kwenye inapobidi. Yaani sio lazima mimi kila kitu changu eti nimwambie Roma, no, kama ni kitu changu. Wala sio lazima kila kitu chake lazima aniambie mimi. No, kama akiona kuna sehemu bwana hivi hapo unaonaje hapa, hiyo ni sawa, kwa sababu hivyo vitu ni lazima. Lazima tushirikiane. Kwa mfano kama mimi kwenye albamu yangu tumeshirikiana sana kwa ajili ya ushauri hapa na pale, tukiweka ngoma hivi, ngoma za namna hivi, ngoma hivi, yani hivyo ni vya kawaida. Nazungumza kwenye vile vitu binafsi kama hivyo. Unaweza kukuta mimi napenda albums labda. Unaweza kukuta mwenzangu hapendi.
So ukizungumza kuhusiana na Stamina, huwezi acha kuzungumzia kuhusiana na Rostam ambayo ni muunganiko wa wasanii wawili wa hip hop, Roma pamoja na Stamina. Wameachia kazi nyingi sana, hit songs kibao, and hii kundi lao lilianza actually kimasiara tu, lakini imekuwa ni tusu kwao. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia poa Rostam, wanaona kama bwana mambo ya kitoto. Wengine wanaona kama ni wasanii wakubwa sana kuanza kuingia katika makundi na vitu kama hivyo. Sasa Stamina kwa upande wake hakubaliani na wewe unaichukulia poa Rostam. So msikilize hapa kwa upande wake.
Yaani kuna mtu anachukulia poa. Lakini unataki kuchukulia poa. Sisi tuna numbers. Sisi ujue uzuri wake, sisi sio waongeaji. Sisi ndio wale watu pekee ambao utarusha diss, usitegemee kama tutakujibu. Muda huo hatuna, kiukweli kabisa. Wewe ni diss mimi, na ndio maana juzi hata Roma alimjibu Nikki Mbishi. Nilimind na nikamwambia kwa nini unafanya hivyo? Utakiwi. Mtazamo wake. Yaani diss mtu akikuleta kwenye mtazamo wake mwache. Sasa into business ni kitu kingine tena. Kwa sababu ukiwa unataka tuwe tuna battle la hivyo, basi ni lazima tutengeneze biashara. Mimi siwezi kupoteza kiukweli, mimi kama mimi siwezi poteza mimi mistari yangu niingie studio nikuimbie wewe. Who are you? Na ninapata nini kwako? Ni prove watu kwamba mimi ni noma kuliko wewe ili iwe nini? Mimi lazima ni gain. Yaani vitu haviwezi kwenda for free. Naenda studio, studio kuna vyombo vinawaka, kuna umeme unawekwa. Napoteza time, napoteza energy kwa ajili ya mtu. No, hiyo natakiwa nipoteze kwa ajili ya watu ambao ni mashabiki, niwatolee ngoma baridi, waburudike, nipate hela, nipate show, lakini sio kwa ajili ya mtu.
Lakini kuna mipaka ambayo unajiwekea, mtu akifika hapa lazima nitamjibu au hivyo.
Mimi kwa mimi kama mimi. Tena mimi nimemshangaa Roma kwa nini kajibu, kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye ananizuia mimi kujibu kinoma. Kwa sababu mimi kwanza kuhusu kuchana, yani mimi sitaki kutishiwa kabisa, yani sipendagi yani mtu anitishie kuchana. Kwa sababu yani kuandika naandika na chana nafanya kila kitu. Mimi zikitumwaga diss namwambia huyu niachie nimalizane naye, niingie studio mimi namalizana naye. Anakuambia ili iwe nini kaka? Alafu tunapata nini? Kweli naona lakini baridi na chill. Kwa hiyo hata alivyojibu nimemshangaa. Unajibu nini? Yaani unajibu nini? Hutaki kujibu, relax. Ukirushiwa diss. Yaani unajua kuna mtu anakudiss unaona yes, huyu biashara huyu. Yaani huyu bato letu lina biashara, anatokea sponsor, anatia hapa hela, tunapiga show fulani hapa. Yaani tuna yani kama 50 na Fat Joe, sijui unanielewa. Lazima tu benefit.
Yaani kwa maana hiyo mizani ya Roma na Nikki Mbishi na viendani, sio biashara.
Sio kwa mimi sasa, sijasema hivyo, lakini yani kuna biashara gani kati yao? Ndo swali langu. Yaani kuna biashara gani kati na wamerekodi pamoja, wana wimbo? Hawana. Kuna show watu wanategemea kufanya pamoja? Hakuna. Sasa yani kuna nini? Ni lazima kuwe kuna business katikati. Yaani sasa hivi tupo kwenye dunia nyingine. Yaani wewe unataka kuprove watu unajua kuchana baridi, nenda studio karekodi magoma yako yatoe. Watu wakusikiliza jinsi gani unavyojua kuchana. Lakini sio jinsi gani unavyojua kuchana watu. Hiyo mimi kwangu mimi siweki kama, ndio maana madisi mengi sisi tuna ignore tu kwamba na tunaona pia sisi ndio wasanii pekee ambao tumewakaribisha rappers. Mkiwa mmekosa watu wa kuwadisi, jamani sisi tupo. Tu disini yani mpaka mchoke muone kabisa hapa mmechoka, kwa sababu hatutawajibu. Hatuwaogopi, ila business strategies tuko hapo. Yani ni lazima tu make money, hatuwezi tu kufanya vitu vitu tu. Yani ni lazima vitu vifanyike pia na pesa ziingie. So vitu viende kirahisi rahisi tu mzee. Kwa sababu hata kwenye numbers wazungu wanakuambia numbers don't lie. Kwa hiyo sasa kama tunafanya hivyo vitu vikubwa, hatuwezi kufanya vitu tena kwenye udogo tena. Lazima tufanye kwenye ukubwa zaidi.
Beef lazima ziwe zenye benefits ambazo zina uplift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kwa ajili ya kuonyesha kwamba wewe ni noma, wewe ni nini, no. Sasa hivi watu wanawaza, unajua watu wanawaza mtu anakuwaje msanii bora Afrika. Sasa huwezi kuwa msanii bora Afrika kwa ajili ya kujibu DC, haiwezekani. Sisi focus yetu huko. Tumechaguliwa kwenye tuzo, tumekuwa nominated kwenye tuzo juzi tu za MTV Mama, sijui unaelewa, kama kundi bora Afrika. Sasa wewe huoni ni pride hiyo yani? Yaani huoni ni pride kutoka Afrika tunatokea Rostam. Sijui unanielewa? Hivyo ndio vitu ambavyo sisi wenzako tuna focus navyo. Yaani sisi tuna focus huko sasa hivi. Sio tena tuanze sisi tutafutane mtaani tuchanane, sasa ndo nini hivyo. Focus zetu huko, tufanikiwe huko, sio hapa. Hapa tushamaliza.
Alright, so tuna story nyingine kuhusiana na Stamina ukiachana na muziki. Ana clip yake moja hiyo ambayo imetrend sana hapa katikati juu ya yeye kumvisha pete ya uchumba mpenzi wake. Story zinazoendelea ni kwamba inakuwaje sasa unamvisha pete mchumba wako au mpenzi wako wakati wewe ulikuwa kwenye ndoa? Na tunavyofahamu kiimani katika dini ya Kikristo, mtu akishaoa hiyo ni kufa na kupona, yani till death do us apart. Sasa what is going on?
Jibu ni moja tu. Mtaani wanadanganyana sana. Ngojeni niwaambieni, mimi nishawahi kuoa, kwa hiyo nina experience. Cheti cha ndoa hakijaandikwa kanisa fulani, kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua ikishakuwa na jamhuri maana yake ni sheria hiyo. Kanisani huwezi vunja ndoa, ila kisheria ndoa inavunjika. Kwa hiyo very simple tu. Hiyo ya mpaka kufa hiyo iko huko chachi huko. Kule ndo huwezi funga ndoa mbili chachi. Lakini ndoa zinavunjika kisheria na unaendelea na maisha mengine. Unafikiri watu wote waliwahi kuoa na wakachana kwamba hawana maisha mengine wanaendelea? Yanaendelea, ndo wanaendelea kwa taratibu maalum. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio kwamba ndoa hazivunjiki, zinavunjika. Ila zinavunjikia kisheria, sio kanisani. Sijui unanielewa. Hamna kanisa ambalo linavunja ndoa, sijawahi kuliona mimi. Lakini kisheria ndoa inavunjika kwa sababu cheti cha ndoa ni Jamhuri ya Muungano. Sio kanisa sijui la nini nini ndio, ni Jamhuri ya Muungano. Ndio maana yake mnapewa cheti, kwa sababu ingekuwa hivyo ingekuwa hizi. Si uende tu kanisani ukaoe huko mmalizane. Kwa nini unapewa cheti sasa cha jamhuri? Maana yake ni ndoa inayothibitishwa kisheria. Kwa hiyo kama inatokea inavunjwa basi itavunjwa kisheria. Kwa hiyo sheria zipo, msiogope.
Kiimani unaonaje kwamba unauendi kinyume na imani yako?
Kaka, kiimani wenyewe mbona umungu? Kiimani watu kibao wameumbwa sio wachawi na bado ni wachawi. Sasa ukianza kudiscuss masuala ya imani hayo, kila mtu ana imani zake. Kuna mtu kazaliwa good boy to smart, unatakiwa uwe padri, unakuja kuwa mwanga nini yani. Sasa hizo si imani zingine pia ni si imani hizo. Sasa ukianza kuzinani sana imani na zenyewe kuna vitu vingine haviwezi endelea. Ndio maana sheria pia haina imani. Yaani huwezi kwenda ukasimama mahakamani kizimbani waletea imani. Imani kwenye sheria, sheria inafuata mkondo wake. Very simple. Kuna vitu vya kiimani vitaenda kiimani na vitu vingine vya kisheria vitaenda kisheria.
Ile iliishia pale pale. Yaani tumeona video tu umemvisha mtu pete pap, afu tukaona
Itaendelea. Mimi ni mwanaume na kuna mamalio, kuna lio, nini vitu lazima viendelee, lakini tu ni kwamba vitakapoendelea tu utaona kama ulivyokiona kile. Si unanielewa? Vitaendelea na kila kitu kitaona, kila kitu kikiwa sawa, kila kitu kitaendelea. Kwa msijali.
Refresh.